Ndio.
Na kwa sasa naomba nitambulishe tuzo inayofuata ambayo ni tuzo ya ufunguo wa maisha. Tumuone nani hapa Dodoma ameondoka nayo, kanda ya kati ni
maisha yetu haya.
Waraka wa Azimio la Beijing miaka 30 iliyopita katika mkutano wa 4 wa kimataifa uliojadili ajenda ya kuwainua wanawake kiuchumi na kuwalinda dhidi ya ukatili ulimgusa Malkia Lightness Guga aliyetumia uwekezaji kama nyenzo ya kuwafungulia dunia wanawake na kutoa michongo kwa wasichana. Lightness, mfanyabiashara na mkurugenzi wa Alice Home of Food and Liquor, alisoma huku akiwa na ndoto ya kuajiri wasichana wengi, ambaye pamoja na kuolewa akiwa na umri mdogo, lakini hakuikatisha ndoto yake.
Kwa majina naitwa Lightness Joseph Guga. Mimi ni mkurugenzi wa Alice Home of Food and Liquor, lakini pia ni mkurugenzi wa Alice Catering, lakini pia ni mkurugenzi wa Alice Kids Trends. Mimi nimezaliwa Morogoro, lakini kwa kabila mimi ni mtu wa Tanga. Nimemaliza mwaka 2015, ndio degree yangu ya Human Resource nimechukulia Mzumbe. Toka kipindi ambapo nipo chuo sikuwahi kufikiri kwamba ninataka kuajiriwa. Nilikuwa napenda kujiajiri na ndoto yangu kubwa ilikuwa kuajiri watu wengi sana. Kwa hiyo mimi kundi langu kubwa la watu ambao nilitamani sana ni walenge, niguse maisha yao. Jamii haiwatambui, haiwaoni au wanakosa fursa ya kupata kazi kwa sababu tu hawana elimu, hawana fani fulani, lakini wana karama.
Hebu chukua sekunde kadhaa kumtizama mrembo huyu msomi mwenye degree yake, mashallah. Lakini haikumfanya abweteke na uzuri huu. Alijipambania ndoto yake kwa kubuni biashara hadi kujikuta anaanzisha kampuni ya catering service.
Kwa hiyo baada sasa ya kumaliza chuo nikaingia mtaani. It was so easier for me kwa sababu tayari nilikuwa determined, sitaki kuajiriwa. Nataka kuendelea kufanya biashara zangu. Yes. Nikiwa na mtoto wangu wa pili namnyonyesha kwa sababu watoto wote nilizaa chuoni. One of the passion napenda ni kupika. So how would I start? Nikasema ngoja nianze na kupika vyakula kwenye maofisi ili watu wanitambue, waseme hata ninaposema kwamba nafanya biashara hii, watu wajue taste ya chakula changu ili waweze kunipokea kwenye jamii. Kumbuka I'm a graduate na nilikuwa sometime nawalisha mpaka watu ambao nimesoma nao walikuwa benki. So it was awkward kwa watu, wakasema graduate mzima, I have 4.5 GPA Mzumbe University. So I started na ile department moja. Hapo ndipo safari yangu ya catering ilianza. Kwa hiyo nikachukua a little amount of money I have kwenye ile ile biashara nilikuwa nauza chakula, sababu nilikuwa na save. For the first time nililipwa milioni 40, yani lump sum papa. I was like, what? Na nilikuwa nauza chakula 3,000, mwisho 5,000. Kaanza kupata tenda za maharusi, tenda mbalimbali. Sana sana mimi nimejikita kwenye taasisi kwa resources nilizonazo, nikimaanisha vyombo vya kukata hao watu na huduma kuwafikia watu bila kulalamika at once. Naweza kukata kwa mara moja watu 1500.
Hatimaye Malkia Lightness akaanza kuishi ndoto yake, na sasa amekuwa akikusanya wasichana wasio na elimu na ujuzi wowote na kutenga muda wake kuwapa mafunzo kisha kuwapa ajira.
Nina catering service, nina bar, nina restaurant, nina maduka ya nguo, nina miamala ya kifedha nafanya wakala. Kwa huko kote nimeajiri. It's more than 150. Kiu yangu kuwe na watu nyuma yangu ambao nitagusa maisha yao. Kama unaweza ukagusa maisha ya watu, watu wakasema tunaishi kupitia yule mtu, pepo ni yako.
Hapa nawakumbuka ndugu zangu FM Academia kwenye tungo yao ya Wapambe Nooks. Basi alimkuta Lightness katikati ya mafanikio, ndoa yake iliingia mgogoro kutokana na harakati za wapambe kiasi cha kuweka rehani biashara zake na maumivu hayajamtoka Light.
So kulitokea na grupu la watu ambao walikuwa wamepeleka maneno kwa mzazi mwenzangu kwamba huyu mke wako anatakiwa umfungie, na hilo grupu ni la watu ambao tunafanya biashara moja, unatakiwa umfungie, wanaume wanamfuata hapa, viongozi. Kwa sasa ile kiubinadamu mwenzangu akaingia wivu, ugomvi. Kwa akaja siku moja, mimi suddenly nilikuwa nimesafiri nimeenda South Africa. Basi watu wakamhakikishia kwamba mimi South Africa niko na kiopa. Ni mume akaenda pale kwa hasira kuvunja vunja vitu, kufunga. So it was a very sad story.
Vikao vya wagosi wa kaya viliridhia binti yao kuungana na Waluguru pembeni ya bwawa la Mindo hapa Moro Town, Ama kwa hakika anawakilisha vyema. Mpokeeni mrembo huyu mwenye master key ya wasichana wenzake kanda ya kati.
Kwa majina naitwa Lightness Joseph Guga, ni mkurugenzi wa Ellis Home Food and Liquor, lakini pia ni mkurugenzi wa Ellis Kids Trends, lakini ni mkurugenzi pia wa Ellis Catering. Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Mengi sana jamani kwa Malkia wa Nguvu. Malkia wa Nguvu, popote ulipo tunakuomba hapa kwenye stage.
Tunamkaribisha Pendo Gabrieli. Huyu ni Albogasi, mkurugenzi mtendaji wa PG wa Kishua. Lakini pia tunamkaribisha Mr. Elkimbilio, Mr. Kitoi, mkurugenzi uwezeshaji na maendeleo ya mtaji kutokea CMG. Hiki ni cheo kipya bosi wangu. Hiki ni cheo kipya Mr. Kitoi. Bosi wangu karibu sana. Karibuni sana. Haya, Gea Habibu, Malkia wa Nguvu amestahili Amepambana pakubwa pamoja na changamoto ambazo mpaka mume wake akaambiwa, akaenda akavunja vunja biashara yake.
kabisa. sana, Ndio.
Lakini hakuanguka, hakukatishwa
Hakukata tamaa. Karibu, napokea certificate yako.
Yeah.
Wewe ni Malkia wa Nguvu. Pokea na tuzo yako ya heshima. Sisi kama Clouds tumekutambua wewe ni Malkia wa Nguvu na unastahili.
kabisa
Haya, kaa vizuri kwa ajili ya picha ya pamoja. Haya, asante sana.
Yeah.
Karibu uzungumze.
Awali ya yote ni washukuru sana Clouds Media Group, kwa kweli mmeniheshimisha mno. Sikuwahi kufikiri kwamba nitaonekana siku moja. Sijawahi kufikiri kwamba nitavishwa taji kwa watu ambao nimewashika nyuma yangu, wanaishi, wanaendesha maisha yao, wanasomesha kwa ajili yangu. Lakini cha pili, nina furaha sana siku ya leo nimepokea tuzo hii mbele ya mama yangu Jenista Mhagama. Ninasema hivyo kwa sababu kijana wake Victor Mhagama ni kaka yangu, ni rafiki yangu. Tumesoma wote Mzumbe University. So I'm so happy. Hii pia ni heshima kwangu kwa kupokea tuzo hii mbele yake. Lakini cha tatu, I dedicate this award to my mom. Wakati ninaendea hili jambo kuanzisha safari yangu, the only person ambaye alinitia moyo ni mama yangu. Watu wengine wote akiwemo mume wangu aliniona kwamba ninamdhalilisha, kwa sababu wakati naanza hii biashara ya catering nilikuwa nauza vyakula kwenye maofisi shilingi 2000 mpaka shilingi 5000, ambapo pia nilikuwa nauzia graduate wenzangu. You can imagine how awkward it was. Lakini I stand firm kwa sababu ya mama yangu alinitia moyo, akaniambia wewe na Mungu ndiye pekee mnajua kwamba unataka kwenda wapi na unafanya nini, angalia mbele. So this is for you mom. Najua unaangalia sasa hivi TV, lakini the last thing ambacho naweza kuwaambia graduate wenzangu, hii ikawe chachu kwetu sote. Tanzania ina mamilioni ya graduate ambao wako wamekaa wanasubiria collar job. Si kila mtu anaweza kupata neema ya kupata collar job akitoka tu chuoni. Kwa mimi niwaombe graduate wenzangu mliokuwa hapa, mnaoniangalia kwenye TV leo ya Clouds, niwaombe tunapokuwa chuo tujiandae kukabiliana na maisha nje ya chuo. Tujiandae, tuwe wasomi, to act like wasomi, kwamba tumsaidie Mama Samia sisi ku create jobs ambao zitasaidia wengine kupitia sisi nao wakapata kazi, wasisubiri tu collar job. Ko, thank you so much. Mungu awabariki, aendelee kuwapa kibali na nguvu Clouds ya kufanya hiki kitu. It's big, ni kikubwa sana. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwake. Yes.
Haya. Makofi mengi jamani kwa Malkia wa Nguvu.
Haya, asante. Aha.
Gea.
Yes.
Ukichunguza Dodoma.